Maisha ni siri, na ninakuhakikishia wallahi, yani we kama baba huna siri, unasema yako na ya nje, yani we ni baba usiohitajika. Maisha ni siri, wa muamala wenyewe wa benki wa Tigo Pesa siri, na vitu vizuri Allah kavificha ndani ya siri. Hata hela za msikiti ni siri, hujui zilipo, watu wangezijua ziko pale, zingeondoka. Sasa mambo mazuri yote yamewekwa siri, na binadamu ana tabia ya kuyatafuta mambo mazuri. Si unaona hata uchumba ni siri. Ukianza kusema da, kuna mtoto mmoja wa Kiarabu hapo chini namfukuzia watu, kumbe mtaa huu kuna mtoto uoi, lazima watu wawahi. Mke wako ukianza kutoa siri, katika wanawake wanaocheka vizuri, mke wangu shekhe, sasa nikwambie mambo yake ya usiku kaka, siku mbili tatu mtu kasha kupindua, ndivyo sivyo? Kumbe huyu bwana kuna mambo hapa ndani. Ndio maana Mwenyezi Mungu ana siri zake mpaka mtume kamfichia. Wallahi, nenda katika Suratul Luqman, nitakutajia moja tu, wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu. Hiyo siri ya Mungu, hakuna anayejua tafia wapi. We kama ukiambiwa ukifika Mbagala tu wewe unakufa, usingeenda maisha yako Mbagala. Ungeambia shehe, leo kuna mhadhara Mbagala kule, twende. Ambia salala, mimi nikifika tu kule nakufa. Siri.